Gilly Bonny Online TV.
Waheshimiwa wananchi wote mlioko katika uwanja huu wa CCM Kirumba, lakini na walioko nje ambao wameshindwa kupata nafasi ya kuingia ndani. Niseme tu kwa dhati, mapokezi niliyoyapata kuanzia jana mpaka leo katika mkoa huu wa Mwanza sijawahi kuyaona. Ninawashukuru sana wana Mwanza. Mimi sikutegemea kama uwanja huu wa Kirumba utajaa. Wakati wa mipira huwa wanajaa pembeni, katikati huwa panachezewa mpira. Sasa leo pa kuchezewa mpira watu wamejaa, pembeni wamejaa, nje wamejaa. Asanteni sana wana Mwanza. Nasema asanteni sana, na huu ni ujumbe tosha kwa wale wanaojitokeza tokeza, wataisoma namba. Na kilichonifurahisha zaidi, wananchi waliohudhuria hapa pamoja na waliojaa nje si wana CCM tu, ni wa vyama vyote, kwa sababu wanaamini katika maendeleo na maendeleo hayana chama. Asanteni sana wana Mwanza, asanteni sana Watanzania. Sasa kila mlima ukienda nyumba nzuri zinajengwa, na mimi nataka niwaambie katika mipango ya baadaye tunarasimisha hizo nyumba zilizoko huko juu. Hakuna mtu yeyote atakayebomolewa nyumba yake kule juu. Serikali yenye mipango mizuri itapeleka huduma zake kule kule juu. Mwanza oye! Wanakaa milimani oye! Kwa hiyo kaeni kwa raha. Kwanza mlimani ndiko kwenye hewa nzuri ya kuvuta huko. Na ndiyo maana ninawaomba mniachie hawa wabunge walioomba katika maeneo haya ya Mwanza, kwa sababu ninajua watakwenda kutekeleza yale yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi ya kwenye kitabu hiki. Kitabu hiki kimesheheni mambo mengi. Ndugu zangu wana Mwanza, mnafahamu nimezungumza kwamba tulinunua ndege 11. Nauli za ndege hapa zilikuwa zimefikia karibu milioni 1 na kitu. Leo nauli ya ndege zinabadilika, ukibuku mapema ziko mpaka chini ya 600,000, 500,000. Huu ndio umuhimu wa ustawi wa jamii wa kisasa. Mtu mwingine atasema ndege nani anapanda? Ndege zina faida kubwa. Na katika mipango ya miaka 5 kama tutachaguliwa, tumepanga kununua ndege 5. Na ndege moja itakuwa ya mizigo. Na ndege sasa, kwa sababu kuna ndege zinakuja moja kwa moja Dar es Salaam kwenda Ulaya na zingine zinateremkia kwenye uwanja wa Kia kwenda Ulaya, zitakuwa zingine zinakuja kutoka Mwanza zinaenda moja kwa moja Ulaya. Kwamba ukipanda hapa unaenda moja kwa moja London, ukitoka London unakuja unateremkia Mwanza. Hiyo ndiyo dhamira yetu tuliyoipanga, na ndiyo maana uwanja huu tumeupanua kuwa kilomita 3.5. Ndege yoyote ya duniani itatua hapa, ndege yoyote. Mwanza oye! Wakishatua hapa watu wa kutoka utalii, mwenye gesti hujapata watu, unayeuza kitumbua barabarani hujamuuzia mzungu, anayetafuta mchumba mzungu hajampata, anayetaka kumsindikiza Serengeti pale hajapata kusindikizwa. Hayo ndiyo maisha ninayotaka kuyatengeneza. Mwanza oye! Mwanza oye! Hili ndiyo lengo la kutengeneza Tanzania. Tunawaomba Kama tumeanza kujenga reli ya kisasa ya umeme, mtu natoka hapa Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa masaa 8. Reli na hii ili kusudi ikamilike. Ndio maana tumekuja tena ndugu zangu kuwaomba kura. Inawezekana mkachagua watu wengine, tutakuwa tumepoteza hii hali na mipango ya kuiendeleza Mwanza. Ndio maana tumekuja tena ndugu zangu kuwaomba. Sambamba na hilo, kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa wa meli zingine, ikiwepo meli kubwa ambayo tunafanya ukarabati mkubwa ya MV Umoja, lakini iweze kuwa inabeba mabehewa mengi zaidi. Hii yote ni katika mpango, lakini pia tutaanza ujenzi wa meli nyingine mpya kubwa ya kubeba mabehewa mengi zaidi, ili mabehewa yatakapokuwa yanafika yanasafirishwa moja kwa moja kwenye nchi jirani. Mwanza oye! Mwanza oye! Ninyi wasafiri wa majini ni mashahidi, hata bidhaa zinazobebwa kwenye meli zimeshuka bei. Kusafirisha mzigo tani moja kutoka Bukoba kwa Wazira Nkende Abayango, Mheshimiwa Bashiru anafahamu hapa, tani moja ilikuwa inabebwa kwa takribani 130,000 ukipitia barabara. Leo ukibeba kwenye meli, baada ya kuikarabati hii meli ya MV Victoria, tani moja inabebwa kwa shilingi 27,000. Hii maana yake nini? Maana yake wafanyabiashara watakaokuwa wanatumia hii meli watapata uwezo wa kiuchumi kwa kutengeneza pesa za kutosha, watapata faida. Maana yake kama una ndizi zako unazitoa Bukoba, Kemondo, ukazileta hapa, utapata faida. Maana yake kama una rubisi yako ukiileta hapa utapata faida. Maana yake hata kama una samaki wako umewavua ukiwaleta hapa watapata faida. Na kwa maana nyingine, katika mipango yetu ya baadaye tunataka hizi meli kubwa kubwa, MV Mwanza, MV Victoria na zingine ambazo tunazikarabati katika ziwa Victoria, ziwe zinasafiri zinatoka Mwanza zinaenda Kemondo, Bukoba, zinaenda Uganda, zinaenda Kisumu, zinakuja Musoma, zinakuja Mwanza, ili circulation ya fedha na mapato kwa wananchi wa kanda ya ziwa waweze kutengeneza pesa na utajiri wa kutosha. Mwanza oye! Wa Mwanza, mtupe tena nafasi ya kuendelea kujenga, isije ikatokea tukageuza tukachagua watu wengine ambao hawana hata hiyo mipango ya kujenga hilo daraja la Busisi, kwa sababu tunaamini daraja lile likikamilika watu hawatakuwa wanahangaika kupita kwenye maji kwa kupanda feri, na zile feri tutazipeleka kwenye maeneo mengine yanayohitajika, pale watu watakuwa wanapita kwa kutembea. Inawezekana wengine wasiamini, kwa sababu nilipita pale nikaambiwa na story mmoja ya mzee mmoja Msukuma, bakoyo bitagetu minzimwe numu bakutola lululo liyupakira nilo lijikopakirwa, zitakuwa zinapita juu kama yalivyo madaraja mengine. Haya ndugu zangu, yanawezekana, na ndiyo maana ninaomba tena mtuamini katika kipindi kingine cha miaka 5 tuweze kulisukuma gurudumu la maendeleo katika nchi yetu. Mwanza oye! Mwanza wa Mwanza, mtupe tena nafasi ya kuendelea kujenga, isije ikatokea tukageuza tukachagua watu wengine ambao hawana hata hiyo mipango ya kujenga hilo daraja la Busisi, kwa sababu tunaamini daraja lile likikamilika watu hawatakuwa wanahangaika kupita kwenye maji kwa kupanda feri, na zile feri tutazipeleka kwenye maeneo mengine yanayohitajika, pale watu watakuwa wanapita kwa kutembea. Inawezekana wengine wasiamini, kwa sababu nilipita pale nikaambiwa na story mmoja ya mzee mmoja Msukuma, bakoyo bitagetu minzimwe numu bakutola lululo liyupakira nilo lijikopakirwa, zitakuwa zinapita juu kama yalivyo madaraja mengine. Haya ndugu zangu, yanawezekana, na ndiyo maana ninaomba tena mtuamini Katika kipindi kingine cha miaka 5 tuweze kulisukuma gurudumu la maendeleo katika nchi yetu. Mwanza oye! Mwanza oye! Kwa nguvu zote hizo ambazo tumezifanya katika masuala mbalimbali, ninyi mashahidi ndugu zangu wa Mwanza, miaka ya nyuma ukitaka kusafiri ilikuwa lazima upite nchi ya jirani. Lazima utoke hapa uende Sirari, ukazungukie Nairobi, ukaje Arusha, ndipo unaingia Dar es Salaam. Kwa ndugu zangu wa haya na wenyeji wa mkoa wa Kagera, hata kwetu kule Chato, ilikuwa ukitaka kwenda Dar es Salaam lazima uzungukie uende Bukoba, ukazungukie Uganda, lazima upate passport. Halafu ukazungukie Uganda, ukazungukie Kenya, ndipo unaingia Dar es Salaam. Ilikuwa ni nchi ya ajabu kwamba unaenda makao makuu ya nchi yako lazima uzungukie nchi mbili za jirani. Haya yote leo hayapo. Katika kutengeneza uchumi wa kisasa una changamoto nyingi. Wapo watakaobeza, wapo watakaotukana, wengine watasema yatampigia kura madaraja na mabarabara hayo anayoyachagua. Kwani haya mabarabara na madaraja kama lile la Furahisha hawapiti watu? Basi watu wanaopita kwenye madaraja haya naomba mnipigie kura. Wanasema nitapigiwa kura na mahospitali na mavituo ya afya ninayoyajenga. Mimi ninafahamu katika nchi hii, katika kipindi cha miaka 5 tumetengeneza dispensary zaidi ya 1400. Tumetengeneza vituo vya afya zaidi ya 487. Tumetengeneza hospitali za wilaya zaidi ya 77. Wanaotibiwa mle kwenye hospitali ni Watanzania. Tumeokoa maisha ya wakina mama na watoto ambao pasingekuwa na hospitali zile wasingefanikiwa wengine operation. Tumeokoa maisha yao. Kwa hiyo anaposimama mtu anasema nitapigiwa na hayo majengo ya hospitali, ninyi wafundisheni tarehe 28 kwa kunipigia kura, kwa sababu wanaotibiwa kwenye hospitali humo ni Watanzania. Tunapoleta umeme unawafaidia Watanzania, lakini pia tunatengeneza ajira. Sasa hivi tumetangaza tenda ya kuanza kujenga standard gauge. Ninawaomba wana Mwanza, bila kubagua vyama vyenu, mradi uwe ni Mtanzania. Hiyo ndiyo nafasi pekee ya kupata kazi. Ule mradi wa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro umeajiri Watanzania zaidi ya 10,000. Nina uhakika kutoka Mwanza kwenda Isaka wataajiriwa Watanzania zaidi ya 10 na kitu elfu. Tumieni hiyo nafasi, na hiyo ndiyo njia pekee ya kutengeneza ajira kwa Watanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.